Kwenye hatua ya 32 bora na timu ambazo pia zinatarajia kucheza michezo hiyo siku za usoni. Kama haitoshi, pia tutakwenda kutazama kwenye rubaa za kimataifa kuangazia dunia imeamka na nini leo kwenye ulimwengu wa michezo, na kisha baadaye taungana na wachambuzi hapa kuja kuchambua kwa kina kile ambacho kitakuwa kimejiri na kuchukua nafasi kwenye zile habari ambazo tutakuwa tumekuandalia kwenye dawati la Sports AM ya Azam TV. Mimi Hassan Ahmed, lakini kama ambavyo kawaida huwa tunakuwa na mgeni hapa studioni, na ilivyo bahati hii leo nina furaha mpwite mpwite kumwalika studioni Khalid Chukuchuku, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwenye timu ya KMC Complex, amini kwenye timu ya KMC ambao wanapatikana kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania. Inaarifiwa ya kwamba huyu ndiye msemaji ambaye kwa sasa anapitia machungu kweli kweli, na ndiye msemaji mwenye simanzi na huzuni nyingi sana. Habari za asubuhi.
Unataka nithibitishe hiyo statement yako?
Nataka uithibitishe hii na najua CEO anafuatilia. Mambo yaende kama ambavyo yamepangwa. Vipi mzee wangu?
Alhamdulillah.
Uko fresh kabisa?
Namshukuru Mungu.
Kwa hakika nina furaha sana.
Mimi pia na furaha.
Mara nyingi huwa tunapokutana huwa kunakuwa kuna story nyingi na aghalabu tunapokutana huwa kunakuwa kwenye furaha au kuna jambo ambalo mbele yake unaamini linaweza likakuletea furaha, lakini sivyo bahati leo timu yako haipo kwenye nafasi nzuri.
Of course, of course. Kila mtu nitakuwa muongo nikisema niko na furaha sasa.
Khalid, karibu sana kwenye studio za Azam TV.
Oh, nashukuru.
Hapa pamekuwa kama nyumbani sasa hivi.
Of course.
Sijafuatilia tu kwenye draw ya CRDB, ulikuwepo?
Yes, hatua gani?
Hii hatua ya 32. Bandari waliofanya kitu kibaya sana.
Bandari walifuta ndoto zetu za kuwa mabingwa. Nilipokuja kwenye draw ya 64 bora, nilikuwa naamini sasa sisi ndo mabingwa.
Ukasema sisi ndio mabingwa. No.
Lakini kwa bahati mbaya kwenye hatua ya 64 bora tukaliwa kichwa.
Kichwa. Lakini kwako binafsi, ukiangalia hali ambayo mko nayo kwenye msimamo wa ligi, mkianza kuchanganya, mngeweza kuwapanda farasi wawili kwa wakati mmoja?
Kuna faida na hasara ya kuwa kwenye mashindano yote mawili.
Ndio.
Faida ni kwamba unapokuwa una michezo mingi ya ushindani, timu inazidi kuwa vizuri, yani performance ya wachezaji inabaki kuwa vizuri, lakini unapokuwa tena kwenye mashindano unaweza kuwa ukawafanya wachezaji wakawa na fatigue, wakashindwa kufanya kile ambacho wanatakiwa wakifanye cha muhimu zaidi ambacho ni cha Premier League.
Kabisa, kabisa.
Unajua kucheza CRDB Federation Cup ni nafasi ambayo unaipata ukiwa katika madaraja yoyote, lakini ukiwa kwenye ligi unakuwa una favor zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo tumetolewa kwenye yale mashindano, tumeumia, lakini sasa hivi tumeweka nguvu zaidi
Kwenye mashindano makubwa ya NBC.
kwenye ligi kuu kwa maana ya NBC Premier League.
Tuzungumze mwenendo wa timu ya KMC Complex. Tuzungumze sasa kama msemaji wa timu, lakini umeketi na mtangazaji kinara. Mwenendo wa timu yenu kwa hakika sio mzuri sana, Khalid Chukuchuku. Bado timu ipo kwenye mkia
Nitakuwa ni mtu wa ajabu nikiwaambia Watanzania kwamba KMC tupo katika nafasi nzuri au tuna furaha, ni uongo.
kabisa.
Ukweli ni kwamba tunapitia wakati mgumu, wakati ambao kila mtu anaona, kwa maana ya eneo ambayo tupo kwenye msimamo wa ligi kuu unatosha kujieleza kwamba KMC hatuko vizuri this season.
Nini ambacho pengine kimepelekea haya ambayo mnayapitia kwa sasa? Maanake tunasema upepo mbaya umewakuta KMC.
Kwa kimpira tunaweza kusema ni transition period. Unafahamu kwenye timu za mpira wa miguu, sio timu tu za mpira wa miguu, kwenye timu zozote, yani hata inaweza ikawa tennis, inaweza ikawa volleyball, inaweza yani mchezo wote, hamwezi mkawa mna good moment kwa misimu mitatu, minne, mitano mfululizo. Kio kipindi ambacho mtakuwa mnapitia wakati mzuri na kuna kipindi ambacho mtapitia wakati mbaya. Kwa bahati mbaya this season KMC tunapitia wakati mgumu, kitu ambacho sisi wenyewe hatukuwa tunafikiria kama tungeweza kupitia, kwa sababu the way ambayo tulianza ligi, sisi ndio ilikuwa timu ya kwanza kushinda mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji.
Kabisa. Kabisa, nakumbuka ilikuwa dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes.
Yes. Na mlikuwa nyumbani KMC.
Yes, tulikuwa nyumbani. Baada ya ule mchezo tukaja kucheza michezo mingine 7 pasipokuwa na ushindi. Na sio kwamba timu inacheza vibaya, ukirejea kwenye hiyo michezo ambayo tumepoteza hiyo michezo 7 mfululizo, timu ilikuwa ina perform, dakika ya 88 inafungwa goli, dakika ya 85 inafungwa goli, dakika ya 76 inafungwa goli. Kwa kuna mazingira yalikuwa yanatokea unasema hiki kitu si cha kawaida, lakini ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa bahati nzuri tukakaa chini tukaona tufanye mabadiliko kwenye bench la ufundi, tukamtoa Mwalimu Maximo Tukampata Mohamed Abdallah Bales.
Abdallah Bares.
Kwa hiyo tangu amekuja tunaona kuna hizo positive changes ndogo.
Kuna progress,
Ukilinganisha idadi ya michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wamekusanya, ukicompare na Maximo, unaona kuna kitu ambacho kimebadilika kwenye,
lakini pia na timu ambazo mmekutana nazo kwa wakati huo, sio?
of course, kwenye kipindi ambacho tumekuwa na Bares tumekuwa na mechi ngumu, lakini tumeweza kupush vile ambavyo tunaweza. Moja ya mechi ngumu ambayo kwangu mimi natoa credit kwa mwalimu Bares ni mechi dhidi ya Coast ambayo tulipata point. Unafahamu ugumu wa Coast unapokuwa Mkwakwani, lakini the way ambavyo tuli display ule mchezo, the way ambavyo tulicheza, unaona kabisa ni timu ambayo ipo tayari kwa ajili ya kushindana.
Kwako binafsi unadhani hii fukuza fukuza makocha imechangia kuwaweka sehemu ambayo mpo kwa sasa, Khalid?
Kwa bahati mbaya sisi ni tumefukuza, sio kufukuza, tumebadilisha benchi la ufundi mara moja, kwa maana timu ilianza pre-season na Maximo,
Maximo?
ndani ya msimu tukaachana naye tukamchukua Bales. Kwa hiyo ni makocha wawili wako, ziko timu ambazo ndani ya kipindi cha hii miezi 6 7 ya ligi tayari washabadilisha hadi makocha watatu. Kwa hiyo sisi sidhani kama hiyo inaweza ikawa sababu kubwa. Sisi tunachoamini ni timu inapitia kwenye kipindi cha mpito, kipindi ambacho tunaamini ni cha muda mfupi na furaha inakuja.
Huamini kwenye kubadilisha makocha kumechangia hili, kwa sababu kocha ambaye mlipata nafasi ya kwenda naye pre-season, kocha ambaye ameiandaa timu, kocha ambaye mmempa muda wa kukaa naye, kocha ambaye amekiseto kikosi chake kwamba hawa ndio wachezaji ambao nitakwenda nao, sajili ambazo alizifanya kwenye dirisha kubwa, niliona kina Ibrahim Ajib Migombo walikuwepo, kina Pipino walikuwepo, kina Lanso walikuwepo ambao mlikuwa mnaendelea nao, lakini baadaye KMC mmeacha baadhi ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chenu, na mara nyingi wanasema timu ambayo inajiandaa kushuka daraja ni ile timu ambayo huwa inaachia nyota wake muhimu. Rejea kwenye timu kadhaa ambazo ziliwahi kufanya hivyo, na ni kama vile mwendo huo ndio mnakwenda nao.
Kaka, hakuna mtu ambaye atamani kuwa na mchezaji kama Ahmed Pipino kwenye timu yake. Hakuna mtu ambaye, hakuna timu ambayo inatamani kuwa na kutokuwa na mtu kama Abdalla Said Lanso kwenye timu yake.
Saidi Lanso,
Ni wachezaji muhimu, wachezaji ambao walikuja kwenye timu yetu moja kwa moja kwenye kikosi.
ndio
Lakini tunaamini biashara, tunaamini mpira wa miguu ni biashara.
biashara kweli,
Wewe unanunua, unauza, unanunua, unauza. Kwa habari nzuri zaidi, sisi kwa mtu kama Ahmed Pipino tumepata amount ambayo inaweza kufanya timu iendelee kuwepo na kuendelea kufanya biashara zingine.
faida imeenda hapa. Maanake kumuuza kwake mlipata fedha ya kununua wachezaji wengine ambao wamewasajili pale,
Sure. Yes, lakini kwa bahati mbaya tulimpoteza Lanso kwenye mazingira ambayo mimi binafsi nasikitika.
ndio.
Sawa.
Na nyie ndio ambaye mlivunja rekodi ya kumsajili Lanso.
Yes, management pia nasikitika.
Nakumbuka mimi ndio nilikuwa mtangazaji wa kwanza kufanya interview na Abdallah Saidi Lanso Mapinduzi Cup.
Nakumbuka Mapinduzi.
Na nikamuuliza habari za KMC, nikasema mmetunisha misuli kiasi kwamba, kwa sababu wakati ule Lanso alikuwa anavutwa na timu nyingi vigogo, lakini nyinyi
Sahihi. Kitu ambacho kinanisikitisha kwa Lanso ni kumwacha kama free agent.
mchezaji huru
Yes. Ndio kitu ambacho kimetuumiza zaidi, lakini ni moja ya wachezaji ambao tangu amekuja kwenye kikosi chetu siku ya kwanza alikuwa na uhakika wa kucheza kwenye timu mpaka anaondoka.
Na performance yake ni ile ile, alikuwa na consistency ya muda wote.
Alikuwa ameweza ku maintain performance. Hakuna siku ambayo, kwanza ni mchezaji ambaye anaweza kukaa muda mrefu bila kupata injury. Kwa hiyo mnakuwa na faida ya kumtumia mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ni kijana ambaye mimi naamini ameondoka na moja ya wachezaji ambao watakuja kuwa wachezaji wakubwa kwenye nchi yetu.
Imewaumiza sana kuondoka kwake.
Mimi binafsi siku ambayo ananiaga nilisikitika sana.
Manake unapeleka ujumbe kwa management kwamba hampaswi kuwaacha wachezaji wenye ubora na hadhi ya aina ya Lanso.
Football ni competition. Wewe unaweza ukawa unamlisha hichi, kuna sehemu wanamlisha vizuri zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku haya ni maisha yake, kwa anachagua wapi anakwenda kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya maisha ya familia yake, kwa ajili ya vitu vingi. Unajua football sio mchezo ambao unacheza kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi.
Kabisa.
Football unacheza kwa ajili ya mama yako, baba yako, watoto wako. Kwa hiyo muda ulifika aliona anapokwenda inaweza ikawa ni sehemu zaidi kwa ajili ya yeye, baba yake, mama yake na familia yake.
Tuzungumze swala la msingi sana kuhusiana na mipango ya KMC kwa sasa kujikwamua kutoka kwenye nafasi ya chini na pale mlipo Khalid, kama ligi itasimama leo, nyinyi ndio mtakuwa timu ya kwanza kushuka daraja. Mipango ikoje?
Of course yes. Of course yes. Yaani kama leo ligi pap,
Mipango ikoje? Imesimama na nyinyi ndio mko kwenye ile nafasi, ndio timu ya kwanza kushuka.
msimu ujao ni championship.
Hutapata kutamba kama ulivyokuwa unatamba. Naona kabisa hata nuru yako imeshuka Khalid. Huwezi kutamba na kina Masanza kama ulivyokuwa unafanya, huwezi kutamba na kina Ally Kamwe kama ulivyokuwa unafanya, kina Ibwe.
Sahihi, unachokisema ni cha ukweli.
Yaani KMC na kunyima raha.
Ni ukweli, yani ni ukweli ambao uko wazi. By the way, timu ina mipango ya kujinasuru kule ambapo ipo.
Ndio.
Ukirejea kwenye msimamo wa ligi kuu, gap la point kati ya sisi na wenzetu ambao wako juu kwa maana ya Tanzania Prison, Mbeya City, Fountain, TRA hawako mbali sana, Coast hawako mbali sana.
Wanaongoza. Ndio.
Inatuaminisha kwamba chochote kinawezekana, na sio kwamba ni kitu cha ajabu.
Naweza kupambana na
Wamewahi kufanya last season nadhani Pamba mpaka raundi ya kwanza inaisha walikuwa na pointi.
Pamba, even Fountain Gate na yenyewe walifanya hiyo.
Fountain last season walikuwa wako kwenye raundi ya kwanza walikuwa wako very, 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 very busy na waliweza kupata alama nyingi sana kama unakumbuka.
Nakumbuka ni timu ambayo ilikuwa inafunga lakini yenyewe inafungwa, yani inafunga yenyewe inafungwa.
Yes, lakini kwenye raundi ya kwanza walikuwa na point 18 nakumbuka. Kipindi sisi tuna pointi 6, Fountain walikuwa na point 18. Last season hiyo.
Ndio.
Lakini wakaona kucheza playoff, sisi tukabaki.
Ndio.
Sawa sawa. Msimu mwingine nyuma, Mashujaa walimaliza raundi ya kwanza wakiwa na alama 8 kama sikosei. Wakaja raundi ya pili wakasema tunatafuta alama 20 na ngapi.
Na wakazipata.
Wakazipata, timu ikaweza.
Even Coast kwenye hiyo duru unayozungumza ilikuwa hivyo hivyo.
Hata Coast ishai kutokea.
Matokeo ya mwisho kabisa ndo alikuwa anakuja kuamua. Kabla Mtibwa kushuka misimu mitatu mtawalia, kwa maana ya misimu mitatu mfululizo. Timu ilikuwa inaonekana kabisa kwamba hawa ni sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Wanashuka na wanabaki.
Lakini mwisho wa siku walikuwa wanabaki.
Hata Prison
Nakupa moyo kidogo na kurudisha rudisha.
hata Prison misimu mitatu mfululizo wanacheza playoff kwenye mazingira hayo. Hiko ni kitu ambacho kinatuaminisha kwamba chochote kinawezekana, ila wewe
Achana na chochote, twende kwenye mipango ya timu sasa hivi.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa najaribu kuelezea mipango sasa, management ya club kuanzia level ya juu kabisa ya timu, ya uongozi wa timu kwa maana ya mkurugenzi wa halmashauri na bodi ya wakurugenzi kwa maana ya madiwani wa Kinondoni.
Mipango Bodi ya wakurugenzi.
Wameshakaa vikao kadhaa.
Dua zinasomwa sana sasa hivi
Sasa hivi ni vikao vya kuikomboa timu. Vikao vimeshakaliwa kadhaa na lengo hivyo vikao ni namna gani tunaweza kuisecure timu. Na technical bench linafahamu hilo, lakini pia wachezaji wanafahamu kwamba timu inatakiwa ibaki kwa sababu KMC ndio nembo ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
ya Kinondoni.
Kwa hiyo hauwezi kukubali nembo iharibiwe. Kwa hiyo tunakwenda kupush kwenye michezo ambayo imebakia, tumebakiwa na michezo 14.
14 ndio.
Yes, ambapo kimsingi ni kama pointi 42 hivi ukishinda michezo yote. Kwa ukiweza kupata nusu ya hizo pointi 42, tafsiri yake unakwenda kwenye playoff au unaweza ukapata nafasi ya kubaki moja kwa moja kwa sababu ligi imekuwa ina produce sare nyingi kwa timu za madaraja ya kati.
Ndio. Khalid, tunauona uwanja wa KMC Complex ulikuwa umefungiwa, lakini sasa hivi umefunguliwa tayari kufuatia kile ambacho kilikuwa kinajitokeza, marekebisho ya uwanja. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa KMC kuweza kuona pengine wanajitokeza kwa wingi, kuwapa motisha, kuwapa morali ya kucheza nyumbani na mashabiki wenu wapo? Nakumbuka timu yenu ilikuja na mtindo wa kuwa ndio timu ya kwanza Dar es Salaam ambayo ilikuwa inaimba na kucheza na mashabiki. Ule utaratibu sasa hivi siuoni.
Upo.
Ilikuwa
Basi tu hujaona mechi zetu nyingi ambazo tunacheza nyumbani.
kweli
Huo utaratibu tuliuweka kabisa, huu upo kwenye tamaduni za club.
au ndio morali imeshuka? Kwa
Hivyo vitu sasa ndio vinatokea, lakini
sababu nilikuwa naiona mimi binafsi nilikuwa napenda, na nadhani kuna siku tulikuwa tumekaa uwanja wa Azam Complex, ingia yenu uwanjani, pilika pilika zenu, amsha amsha, watu wakidedea wa KMC. Ngambia Khalid, katika vitu ambavyo umefanikiwa kuvifanya kama msemaji wa timu ya KMC, basi hiki unayo nafasi ya kujivunia. Lakini kwa vile umenithibitishia bado vinaendelea, isipokuwa sisi hatuone kwenye macho yetu ya nyama kawaida, basi mimi niendelee kukupongeza kwa hilo. Nini ambacho unataka kuambia mashabiki wa KMC?
Nashukuru sana.
Jahazi linakwenda ubelibeli
Kwa bahati mbaya timu yetu iko Dar es Salaam. Mkoa ambao una timu nne, mkoa ambao una timu nyingi zaidi kuliko mkoa mwingine kwenye ligi kuu.
kuliko mkoa mwingine wowote, na mkoa ambao una vigogo.
Yes. Kuna hizo mentality ambazo zipo Kuamini kwamba KMC ni timu kama timu ya ofisi hivi, yaani kama vile timu ya mkurugenzi au ya madiwani. Kwanza leo nataka niwaombe na niwaambie mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni, KMC Football Club.
Na wakati unawaambia usiniangalie mimi, kamera yako ile wewe waambie,
Sawa. KMC Football Club ni timu ya wana Kinondoni, inaendeshwa kupitia kodi za wana Kinondoni.
Sawa sawa.
Tafsiri yake, mshabiki namba moja wa timu ya KMC Football Club ni mwana Kinondoni. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Kitendo cha yeye kulipa kodi ndo anaifanya timu ifanyeje?
Iendelee kusurvive.
Ijiendeshe na iendelee kusurvive.
Ndio.
Kwa hiyo tunatamani kuwaona hawa walipa kodi wa Kinondoni wawe ndio mashabiki namba moja wa club. Kwanza hiyo itatusaidia kuongeza idadi ya watu kwenye mechi zetu. Lakini nipo kuhakikisha ule uwanja haujajengwa kwa ajili ya timu nyingine yoyote, umejengwa kwa ajili ya KMC Football Club.
Sio kwa ajili ya hao wengine ambao
No, umejengwa kwa ajili ya KMC Football Club.
hata kama kuna wengine wanautumia.
Yes.
Okay.
Ndio maana uwanja unaitwa KMC Complex, timu inaitwa KMC FC.
Complex. Ndio.
Tafsiri yake hivi ni vitu viwili ambavyo vinakwenda sambamba.
Yaani kama pea za viatu.
Yes, kwa hiyo tafsiri yake nawaambia mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni, tunapokuwa tunacheza katika uwanja wa nyumbani wajitokeze kwa wingi, kwa sababu zile kodi zao ndio zinafanya ile timu iendeshwe.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuja pale, wao ndio wana power ya kuwaambia wachezaji wa push kwa nguvu zao kuweza kupata matokeo. Wao ndio wana haki ya kusema yule kocha anatufaa au hatufai. Ziko timu ambazo zinaendeshwa kwenye hiyo misingi kwamba pressure ya mashabiki ndio inafanya timu iweze kuperform.
Na tunaona hiyo, tunaona hiyo.
Yes. Kwa tunatamani kuwaona mashabiki wa mpira wa wilaya ya Kinondoni wanakuja kwa wingi kuja kuweka hiyo pressure kwa wachezaji pamoja na technical bench. Naamini wakija kwa hiyo nguvu basi timu itarejea kwenye makali yake na tutaweza kupambana. Na tuna mipango ambayo tutafanya baada ya kurejea kwa ligi. Bahati nzuri hatuna mchezo mpaka mwezi wa 4.
Ndio.
Tutacheza mchezo na Prison pale, tutacheza mchezo na Fountain, tutacheza mchezo na Pamba.
Hivi ni bahati nzuri.
Of course tutautumia huu mwezi kama
Maana nyinyi na Prison kama vile wafu kuzikana sasa.
sisi tutaitumia hii fursa kama pre-season. Tutapambana. Ndio maana hata tumewapa wachezaji mapumziko ya muda mchache sana.
Mmewapa wachezaji kwa muda gani mapumziko?
Almost siku 10, kwa sababu tuna zaidi ya mwezi mzima bila kuwa na ligi. Kwa hiyo tumewapa siku 10 za kwenda wale ambao wenye injury wajitibie. Mwisho wa siku wakirejea kwenye kambi, sasa tunaanza sasa vita rasmi kuelekea kwenye michezo ambayo imesalia 14, tukianza na Mbeya City, baadaye Tanzania Prison, kuna wananchi hapo katika huo mwezi wa 4, tuna Fountain. Tuna hizo mechi 4 ambazo zitaamua hatima yetu msimu huu. Tunakwenda championship au tunabaki. Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye hiyo michezo miwili ambayo michezo mitatu ambayo tutacheza nyumbani dhidi ya Fountain, dhidi ya Prison, dhidi ya Yanga, mashabiki waje kutupa hiyo pressure. Wenyewe tunataka hiyo pressure kutoka kwao ili tuweze kupush mpaka mwisho.
Khalid Chukuchuku huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu ya KMC. Yuko hapa kwa ajili ya kuizungumza KMC, lakini pia kuwapasha habari mashabiki na wapenzi, bila kusahau wanachama wa KMC ambao wamekuwa wakifuatilia hali ya tashwishi imegubika kwenye viunga vya KMC Complex pale Mwenge, Dar es Salaam. Lakini mkuu wa idara ya habari na mawasiliano anasema wana michezo 14 ambayo imesalia, wastani wa alama 42. Iwapo watashinda katika michezo yote, basi hawatakuwa na mashaka yoyote ya kuiona timu inasalia kwenye ligi kuu. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Pasi na shaka pia unao nafasi ya kutuandikia kwenye ukurasa wetu mama wa Instagram Azam Sports. Tuandikie hapo na bila shaka utaenda kukutana na hiki kipande ambacho tunazungumza na kile ambacho Khalid Chukuchuku amekizungumza. Khalid, tuzungumzie maisha yako binafsi sasa, ukiwa ndani ya KMC, lakini
Naam.
hali ikoje upande wako? Maana tumewazoea wakati mwingine utani unakuwa mwingi sana baina ya wewe na wasemaji wenzako. Kwa hakika, kwanza wewe ni miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa mna nuru na mnatajwa. Yaani kuna timu nyingi kwenye ligi kuu, timu 16, lakini wasemaji ambao kila siku wamekuwa kwenye spotlight, msemaji wa Yanga, msemaji wa Simba, msemaji wa Azam, Singida na KMC, naye ni miongoni mwa wasemaji ambao wanazungumzwa sana.
Naam. Alhamdulillah.
Kwa hiyo hali ikoje kwa upande wako binafsi?
Of course napitia wakati mgumu. Hamna kitu ambacho kinaniumiza kama na posti ya kawaida tu.
Ya maisha yako pengine.
Yes. Nakutana na comment 20. Mnashuka. Mnacheza play. Unajua Mimi wale watu nawaelewa.
Ndio.
Wale watu kwanza wanaonea huruma na wanaionea huruma timu. Na inawezekana wana vinasaba na KMC.
Na KMC.
Kwa hiyo sasa ujumbe wao wanatafuta namna ya kufikisha ndio ule ambao wana comment kwenye page yangu.
Nashuka hamna timu.
Mnashuka, naweza kukutana comment yetu.
Na ile iliwasukuma pengine kuona Maximo sasa inatosha.
Of course yes. Unajua unaweza ukaamka tu mtu kwenye post ya nimejiwish siku yangu ya kuzaliwa, mtu akutana comment happy birthday Khalid, lakini mnashuka.
Kai lazima ikukate.
Yule mtu
Unaweza siku karudi nyumbani unamfokea mama watoto uelewi.
unasema huyu mtu anaumia huyo. Kwa mimi ninachokifanyaga na screenshot zile comment na post kwenye group la wachezaji.
Kabisa kabisa. Na la wachezaji.
Kuna kitu moja nilikifanya Bati, kilikuwa cha kushangaza, lakini nilikuwa naona hiki kinaweza kutusaidia.
Ndio.
Niliprint hard copy za msimamo, alafu nikaenda kwenye vyumba vya wachezaji, tuko hoteli Babati, bila kunijua nikaenda kwenye vyumba milangoni, milango sina space chini, nikawa napitisha zile karatasi.
Ndio, ndio. Sasa ndo unaitoa sasa exclusive kwamba wewe ndo ulifanya vile.
Nikawa napitisha zile karatasi, hata wenyewe hawakujua nani alifanya ule mchezo. Nilikuwa napitisha zile karatasi wakae waone sisi tuna deserve kuwa kule chini.
Ndio.
Kweli walichukua, walopata nafasi ya kupitia wamepitia, hawakujua nani alifanya.
Da, maskini. Lakini yote ni kwenye kuamsha.
Siku kuwahamasisha, kuambia hii timu haistahili kuwepo huku chini. Hii timu ni kubwa kuliko unavyofikiria.
Ndio. Timu ishapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Yes, nilikuwa nawakumbusha hata wachezaji wapya kwamba ukubwa wa hii club haustahili kuwa chini. Kwa hiyo nikawa najaribu kupush kwa namna hiyo, na mimi nimekuwa muongeaji mzuri sana na wao.
Ndio.
Hata kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa ambao tulipata point 3 Ruangwa, nilitumia zaidi ya dakika 10 kuwaambia hii timu yetu haideserve kuwepo hapa ndugu zangu.
Kabisa.
Yaani najua transition time zipo kwenye mpira, lakini hataki kukaa hapa kwa muda mrefu. Of course tulipush ile mechi, tulipata matokeo. Tukarudi Dar es Salaam, tukaenda Dodoma, kwa bahati mbaya kwenye mazingira ambayo pia yalikuwa magumu dhidi ya Dodoma Jiji, tukapoteza.
Mkapoteza.
Though mechi na Dodoma hazijawahi kuwa nyepesi. Sisi KMC moja ya timu ambayo inatupa mechi, kati ya timu ambazo zinatupa mechi ngumu kweli kweli ni Dodoma Jiji.
Nakumbuka hata msimu uliopita. Yes. Dodoma Jiji.
Ilichukua kama miaka 3 mfululizo mpaka kuja kuwafunga Dodoma kwa mara ya kwanza. Msimu jana tuliwafunga,
Jana kila mtu alishinda kwake. Ulishinda huku na nyewe wanao wakashinda kule.
yes, msimu jana tumewafunga huku 1-0 na kaja tukawafunga tena kwenye msimu huu mechi ya kwanza.
Yes, hiyo sawa.
Lakini ukirejea nyuma walikuwa wanatufunga home and away, home and away. Kwa hiyo mechi na Dodoma zinakuwa ngumu. Na hata tulivyoenda juzi wametufunga 2-1. Pia mechi ilikuwa ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo inaniumiza namna ambavyo mashabiki wana comment, lakini mwisho wa siku ndio challenge ambazo mimi nataka.
Ndio mpira.
Yaani ili mimi niwe mkubwa lazima ni handle hizo situation ambazo zitanifanya siku moja nikae na watoto wangu niwaambie nilikuwa afisa habari wa ile timu na tulifanya ile timu kufikia malengo haya na sasa hivi niko nje ya timu.
Swala la kichokozi kidogo. Ukisikia timu inashuka, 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 inakutesa sana
Sana.
na inakuumiza kiasi gani?
Inaniumiza, unajua last season timu inayoshuka unaiona yani.
Yaani chini ya pointi 33 wewe kwa heri.
Yes. Nakumbuka Ken Gold kwenye raundi ya pili walipush kama mechi 6 hivi.
Ndo aliamka sasa, akaenda akachukua. Akasema jamaa wameamka, tukaanza kuikumbuka Ihefu.
Wajamaa wameamka, afu kuna muda
Yes, tukaanza kuikumbuka Ihefu tukasema
hata EF nadhani washawahi kupata kwenye mazingira kama hayo washawahi kupita. Alafu ghafla tu unashangaa timu kama vile imeanza tena kustack tap tap tap, sare. Walianza ushindi ushindi ushindi, wanaanza sare sare, kufungwa mfululizo.
Nakumbuka kina Bernard Morrison walikuwa kwenye ile team, kina Kelvin, Patrick Yondani walikuwa kwenye ile team.
Yes. Walikuwa tunasema yes, hii timu hii inaweza ikarudi, lakini wakashinda kama mechi 3. Wakaanza kupata sare ya kwanza walipata dhidi ya sisi 1-1 Sokoine. Baada hapo wakafululiza sare kama 3 mfululizo. Alafu wakaanza kufungwa.
Nikasema yes.
Walifika kipindi, kuna muda walifika wenyewe wakasema sisi hatuwezi kubaki.
Unahisi siku moja unaweza ukaja ukaota haya maisha ya kuwa msemaji wa ligi kuu wakati utakuwa ushakuwa championship?
Sioni nafasi ya kwenda championship.
Khalid, inawezekana.
Sioni nafasi ya kwenda championship.
Mna point ngapi sasa?
Yani 8.
Pointi 8. Alafu mna michezo 14 ambayo imesalia.
Yes.
Mnajiona mkishinda michezo mingapi kwenye hiyo 14 ambayo imesalia?
Tunahitaji michezo 7 tu kati ya 14.
Yaani mkishinda tu 7, nusu ya hiyo michezo basi.
Yeah, tutakuwa na 21 plus na 8 tutakuwa kwenye playoff.
Mnaondoka kwenye playoff.
Tutakwenda kwenye playoff. Sasa tutakutana kwenye playoff. Huo ndio Bahati mbaya kwake.
Kwa hiyo mnahitaji kushinda michezo 7 tu.
Katika 20, katika 14.
Ikitokea mmeshinda 8, 9 ni bonus kwenu.
Yaani tukishinda 8 au 9 manake timu imebaki moja kwa moja.
Tuangalie timu ambazo mnakutana nazo. Mna Yanga, mlicheza nao raundi ya pili.
Toa, watoe hao.
Na Azam mshamalizana nao.
No, bado.
Bado raundi moja. Ile mechi ya
Watoe hawa wote hawa watatu hawa.
tutoe Simba, tutoe Yanga, tutoe Azam.
Sawa, zinabakia mechi ngapi? 10 na ngapi?
Zinabakia kwa mechi 11.
11. Sawa sawa. Mbeya City level yetu hawa.
Sawa.
Kuna msimu tuliwatoa kwenye playoff.
Nakumbuka.
Yes. Tanzania Prison.
Level yenu yao.
Sio level yetu, na kuhakikishia kaka.
Timu ngumu ile sasa.
Kati ya pointi 3 zangu
Unachukua kwa Tanzania Prison.
Tanzania Prison wao.
Shadrack Nsajigwa Fuso.
Mimi Shedrack namheshimu sana, ni mtu ambaye tunachat tunaongea, lakini I'm sorry bro.
Mwandembele. Pointi zake tatu nazitaka.
Pointi 3 za Prison ni muhimu sana. Pointi 3 za Revenge na Fountain.
Fountain Gate.
Fountain walitufunga last season home and away. This time around mechi ya Dar es Salaam watusamee. Isambuzi rafiki yangu. Anisamee sana. Fountain sawa eh? Pamba.
Pamba ya Mwanza hii.
Yes.
Hii ya Francis Baraza hii.
Wanakuja Dar es Salaam.
Hii Pamba ya Francis Baraza Uchenga.
Pamba Jiji wanakuja Dar es Salaam.
Moses anakusikia, msemaji wenzio.
Sawa.
Naye ni miongoni mwa wasemaji ambao
Katika timu ambazo zipo sasa kwenye mipango yangu, Pamba. Sawa sawa. TRA. Hao wote wanakuja katika dimba la KMC.
TRA United.
Yes.
Hii ya TNA.
Yes. Wanakuja Dar es Salaam.
Hii ya Kinankane hii.
Nakwambiaje? TRA wanakuja Dar es Salaam. Namungo FC.
Ya Juma Mgunda.
Yeah, ya Maalim Juma.
Hii ya Pep Guardiola mnene hii.
Hiyo, hiyo hiyo. Namungo inakuja Dar es Salaam.
Ambayo ina sawa, nakusikiliza.
Nisikilize. Nakupa listi ya mechi ambazo ni tuna uwezo wa kupata ushindi.
Nakusikiliza.
Yaani 70 kwa 30, 70 kwa 30. Ndio hiyo nimetoka ku Namungo, Coast, sawa sawa. Lakini pia sawa, na bahati mbaya tangu mimi nimeingia kwenye timu hajawahi kuwafunga Coast.
Lakini Coastal amekuwa akiwapa mechi ngumu sana. Na
Wala hawajawahi kutufunga. Mechi zote zinaisha sana. Mimi tangu nimekuja mechi 6 tumecheza na Coast.
Nakumbuka kuna mechi moja ilihuzunika sana Arusha pale, nusu machozi ya kutoka.
Ni sehemu ya mpira wa miguu wa Kwa hiyo tuna mechi almost 11 ya timu ya level zetu tunaweza kupush na kuweza kupata matokeo.
Naikumbuka hiyo siku. Sawa sawa. Bwana huyu ni Khalid Chukuchuku, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu ya KMC. Tuko naye leo kwenye Sports AM, tupata nafasi ya kuzungumza naye na tumeamka naye hapa. Khalid, neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki, muda wetu umekuwa sio rafiki sana. Malizia kile ambacho pengine ungetaka kuwaambia mashabiki, lakini pia hata wachezaji wanao wamekuwa wafuasi wakubwa sana, si wapo likizo, wanafuatilia kipindi cha Sports AM, waone yale machungu ambayo wamekuwa wakipitia.
Nianze na wachezaji.
Anza na wachezaji, karibu.
Wachezaji wetu wanatakiwa wafahamu ukubwa wa KMC. Cha kwanza wanatakiwa wailinde chapa ya KMC. Inawezekana wao wakisikia neno KMC wanaona kama kitu cha kawaida, lakini hii ndio nembo ya wana Kinondoni.
Sawa sawa.
Kwa lazima waiheshimu na wailinde. Sasa kwenye kuilinda ndio kuna kupambana kupata point 3.
Ndio.
Huo ujumbe kwa wachezaji, ujumbe kwa mashabiki.
Ndio.
KMC si timu ya Hanifa mkurugenzi, si timu ya Meya Songoro Mnyonge, sio timu ya madiwani, sijui Butembo wa Magomeni, sijui chifu wa Tandale, sijui nani wa kijiji cha Nyama Barande. Hii timu ni ya wana Kinondoni wote.
Wote.
Wale madiwani, mkurugenzi, meya, wale ni wao ni sehemu ya timu, wao ni sehemu ya uongozi wa timu.
Sehemu ya wawakilishi.
Ila hii timu ni ya wana Kinondoni wa kata zote 20, sijui Magomeni, Ndugumbi, Mabwepande, sijui Bunju, kata zote 20 ambazo zipo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Manispaa ya Kinondoni.
Hii ndio timu yao. Na program nataka nianzishe jogging club zote za ambazo zipo katika wilaya ya Kinondoni. Nataka tuanze kutengeneza hamasa ya kuibakisha timu. Huu mpango utaanza rasmi na nimeshaomba kwa management wanipe nguvu kukutana na hizo jogging club kwa ajili ya kuongeza hamasa punde tu ligi itapoanza.
Nitakapokuwa narudi.
Yes, itaporudi pale. Mchezo wetu ambao utakuwa wa kwanza dhidi ya Prison katika dimba la nyumbani. Tutaamini tutahakikisha zile jogging club zote zinakuja pale, kuja to push, yani ni kuzomea kiasi cha kwamba mtu akija pale a feel yuko away.
Ile atmosphere ya KMC pale.
Yes.
Kwa hiyo nimeshaomba management hiyo nguvu, watanipa majibu na naamini tukirejea itakuwa ni big surprise.
Ndio.
Nitakuwa ni ushindi baada ya ushindi, ushindi. Na itafika kipindi ushindi nitakuwa nimekinai ushindi.
Utakuwa na raha.
Yes. Nadhani huo ni ujumbe wangu mzuri, yes, kwa wachezaji pamoja na mashabiki.
Ni hayo umemaliza. Bana Khalid, nikushukuru sana kwa kuitikia wito wetu, na kwa hakika Mtozi leo alikuwa anatamani sana kuweza kuona tunapata mtu kutoka KMC, na ilivyo bahati tumempata mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, na kwa hakika umezungumza vizuri sana.
Sawa sawa.
Wana KMC wamekusikia, wachezaji wa KMC wamekusikia, na nadhani kila mmoja kwa nafasi yake anayo nafasi ya kuona anainusuru KMC.
Naam. Sahihi kabisa.
Alifanya Masau Bwire wakati fulani akiwa msemaji wa Ruvu Shooting, kama utakumbuka, aliwaomba wanamichezo wote waiombee timu.
Nakumbuka. Na Tobias aliomba wamuombee dua kipindi Mtibwa iko vibaya kweli kweli.
Tobias. Tobias naye. Na wewe umekuja kuwaomba sasa wana Kinondoni.
Nimeomba na Kinondoni dua iwepo, lakini pia na support iwepo.
Bwana Khalid, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Uje tena siku nyingine.
Nashukuru sana kaka.
Timu itakapokuwa imekaa sawa sawa.
Nije hapa kuja kutamba.
Uje utambe na tutakutana pamoja inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Hamna kitu ambacho nakisubiria kama siku ya mchezo wa mwisho ambao utakuwa umetuhakikishia kwamba tunabaki.
Mnabaki.
Nianze kujibu zile comment zote zile.
Na tuiombe management siku tukutane pamoja hapa. Yaani hata kama kwenye ratiba atakuwa mpango mtu mwingine, hiyo siku inabidi huyo mtu kwa muda ambao Khalid atakuja studioni tukae pamoja tukumbushane.
Natamani hiyo. Tukae ili tuwe na mwendelezo wa hiki ambacho tumekianza.
Bwana ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale KMC Complex, Khalid Chukuchuku, ambaye tulikuwa naye hapa.